Karibu MPAPAI Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Ila Simba wenyewe wana matumaini makubwa.
Eh?
Swaiba yako Ahmed Ali au Wajina amewaambia tu wana Simba watarajie kuiona Simba ya tofauti leo.
Eh.
Utofauti gani?
Sasa kwa Fountain si lazima kuna matarajio bana.
Nauone. Kutokana na kile ambacho wanakipitia.
Yaani bana,
Wanasi
maswali yatakuwa magumu, hayana majibu ujue.
Tutegemee mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Tutegemee commitment ya hali ya juu ya wachezaji wetu, kwa sababu kutokana na mabadiliko kidogo ya kiufundi ambayo mwalimu Selemani Matola ameyafanya. Lakini hizi ni mechi za mwanzo za kwenye mashindano, aidha kwenye ligi ama kwenye ligi mabingwa Afrika. Hautegemei perfection kwenye timu. Yaani timu hiyo inacheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano alafu ikawa na usahihi wa 100%. Hiyo timu ya hivyo duniani haipo. Kadri mnavyozidi kucheza ndivyo mnazidi kujitengeneza na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa lazima watu wapokee kinachopatikana kwa maana ya ushindi. Yaani hivi sasa mnatafuta ushindi by any means. Wakati huo mnavyoendelea kucheza mnapata ile game fitness, wachezaji wanazoeana na kuelewana, ndipo baadaye sasa baada ya mechi 10 na ngapi huko ndio utaona timu imeseto na kuanza kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo watu lazima wawe na hiyo football understanding ya kwamba mwanzoni hapa hautegemei usahihi wa 100%. Mambo bado ni mengi. Unaona ndugu zetu wa Fountain, wao hata kusajili bado hawajasajili. Huo ndio mwanzo ulivyo. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club usitegemee 100% katika mechi zetu. Tegemea timu icheze inavyoweza kucheza, lakini assurance ya kwanza ambayo tunaihakikisha tunaipata pamoja na upya wa wachezaji na mwanzo wa mashindano, assurance muhimu ni kupata matokeo. Tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora, Simba ya kufurahisha kweli kweli. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kumfurahisha kila mtu. Ni mchezo ambao Simba Sports Club tunaamini utakuwa na matokeo chanya kwetu na kwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye, kwa maana Fountain Gate tayari ameshakuwa na uzoefu katika ligi ya Tanzania, msimu wake wa pili huu, kwa hiyo tayari ameshakwiva na yeye ana uwezo wa kutoa upinzani mgumu. Lakini yote kwa yote, sisi tunaamini kwa maandalizi tuliyoyafanya na kiu tuliyokuwa nayo na shauku tuliyokuwa nayo, tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
sauti ya mamlaka, sauti ya kujiamini, sauti ya uhakika kabisa kwamba Simba leo wakwenda kupata ushindi. Yaani hakuna matokeo mengine yoyote yale zaidi ya ushindi. Ahmed Ali anasema hivyo dhidi ya Fountain Gate ambao wao wanapitia kipindi kigumu kweli kweli. Hivi tunavyozungumza wachezaji wanaopatikana ni 10 tu kikosi cha kwanza kile.
Cha Gateway to Europe.
Unless goalkeeper aingie ndani. Goalkeeper
Gateway to Europe ujue wana wale 11 wa kwanza. 11 wa kwanza wanao. Alafu wana watatu wa kukaa sabu. Kwenye watatu wa sabu mmoja kipa. Wanabaki wangapi wa ndani? Kwenye hao wawili mmoja mgonjwa hawezi kabisa kucheza. Anabaki wa ndani. Okay.
walikuwa wawili, amepona mmoja.
Walikuwa wagonjwa wawili
Walikuwa wagonjwa wawili.
Basi sasa katika hao wawili kuna mmoja tu ndo atakaye mwenye uwezekano ambaye anaweza yani
Uwezekano wa kucheza na inabidi ile kusukumwa, bali
ambaye ni goli.
inabidi itokee hivyo.
Sasa hapo unaweza ukawapelekea mbinyo mbinyo mpaka dakika 50 60 pale, afu wewe unawachenjia kota pale. Ukiwachenjia kota unaingia fresh legs against dead legs pale. Au unafanyaje?
Bana sema yote kwa yote ya mambo sio ya kucheka bana.
Of course unajua situation yao jinsi ilivyo at some point unajua kulikuwa na fault kwenye transfer matching system.
Sikitisha. Tarudi hapo kwenye ilo tatizo lilopelekea tukafika hapa. Job, hebu tupitishe hapo kwenye hii safari ya Fountain Gate mpaka kufikia hapa.
Hapa tulipo kwanza, hapa tulipo kosa halikuwa la kwao.
Kulikuwa na fault unajua. Of course sio lao. Kuna fault kwenye system. Yeah? Kwa kitu ambacho kilifanya ameshindwa kukamilisha sajili za kuingiza wachezaji kwenye transfer matching system. Kwa hiyo haikuwa shida yao. Unajua muda mwingine tunakuwa tuko kwenye nafasi ya kuzungumza, lakini sijui kama tunakuwa tumewasikiliza vya kutosha na mambo ambayo wanaweza kupitia. Kuna msemo mmoja niliusikia sehemu unasema ni bora uwe wakala wa timu kuliko kuwa mmiliki wa timu. Bora kuwa wakala wa timu kuliko kuwa mmiliki wa timu, kwa sababu itakupunguzia gharama za uendeshaji na stress zingine zinazohusiana na timu.
Wa timu.
Let's say kwa sasa hivi Fountain alikuwa yuko kwenye ban ya kusajili, si ndio? Kutokana na deni ambalo hapo hapo main sponsor anaondoka, unakuwa uko kwenye financial crisis, unafanikiwa kumaliza hilo deni, muda uliobakia wa kusajili system inasumbua. Baada ya system kusumbua, maana yake hauwezi kuingiza wachezaji kwenye TMS. Kwa hiyo unakuwa umeingia mkataba na wachezaji na umekamilisha taratibu zako zingine, lakini hawako kwenye transfer matching system, kitu ambacho sasa sio fault yako. Unapowekewa deadline ya TMS haimaanishi kwamba ni lazima wewe ukaanze hata siku 10 kabla. Hata ile siku husika yenyewe bado si you're within time. Kwa system ikisumbua inawezekana sio fault yako, ulifanya on time, lakini kwa baada ya pale system kusumbua, wao wakawasiliana na FIFA, wakawasiliana na TFF kuonyesha kwamba kuna hii shida ambayo inafanya wasikamilishe hizo taratibu, na kila pande uka acknowledge kwamba kweli kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo mpaka hapo sio fault yao tena. Sawa.
Okay.
Kwa sasa wanapofikia ni kwamba wanaomba either kwa sababu taratibu zingine wameshazikamilisha, waruhusiwe kutumia wachezaji au mechi zao zisogezwe mbele mpaka suluhisho litakapokuwa limepatikana, kwa sababu kosa si lao by then, system sio yao. Kwa hiyo katika yote mawili hakuna kilichokubalika kufanyika. Kwa hiyo wanalazimika kutumika wachezaji ambao wapo. Sasa najaribu kufikiri kama hata hao ambao wapo kwa ajili ya kutumika, vipi kama wasingekuwa wanatoshea, maana yake wangekuwa wanapoteza hizi alama mezani kwa kosa la system ambayo sio yao. Kuna pati yao ambayo wameplay ndio ya labda kwa nini usingelipa mapema. Sasa ndio mtu yuko kwenye financial crisis ya kwamba kashaondokewa hata na main sponsor na ni lazima alipe, vitu vingine viendelee, bado timu iweke ikae pre-season ifanye nini na mambo mengine mengi yafanyike.
Yeah.
Mimi kwanza tu kitendo cha wao kukamilisha hivi vitu on time naona wamejipiga parefu sana.
Pongezi kwao kwa hilo.
Ya wamejipiga parefu sana.
Jitahidi.
Mtu kuna vitu vingine ukivisikia au ukija kuvijua nyuma ya ndo unaweza kusema
Sasa hii kuomba radhi peke yake inasaidia nini? Unaomba radhi wakati ushapigwa, ushapokea vipigo.
mechi ya kwanza imesha kukosti, ya pili inaenda na kukosti in the same same situation tayari na hauna cha kufanya.
Ushapigwa mechi ya kwanza. Sawa bana, hii inakwenda kuwa mechi ya kwanza kwa Simba bila ya Fadlu Davids. Huyu hapa Suleiman Matola kutoka benchi la ufundi la Mnyama akimwakilisha Hemed Morocco, kocha wa muda.
Cha kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba tuko salama kabisa baada ya kumaliza mechi yetu ya Kafu, tuliweza kurudi salama nyumbani, na baada ya kufika tuliwapa wachezaji mapumziko ya siku moja kwa ajili ya uchovu wa safari na tuliweza kurejea kambini. Na kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa na wote wakiwa na hari kabisa kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa na tuko tayari kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi. Nafikiri sio mara ya kwanza vitu kama hivi kutokea, na kizuri ni kwamba sisi ni professional na wachezaji wote Simba wako kama professional. Kwa hiyo hichi kimetokea na kwetu sisi kimeshapita. Kikubwa ni kwamba tuna focus kwa ajili ya mchezo wetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kabisa katika ligi, mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi. Tumekuwa tuna ligi ngumu na ligi bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia Fountain Gate kama walivyosema ni watu ambao walipoteza katika mchezo uliopita, kwa hiyo hawatataka kupoteza tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo unachukulia jinsi gani ambavyo mchezo unaweza kuwa ni mgumu na umuhimu, lakini tunataka tuanze vizuri ligi ikiwa ndio mechi yetu ya kwanza, na siku zote unapoanza vizuri basi unamaliza vizuri. Malengo yetu sisi ni kuweza kupata kikombe hichi, kwa hiyo ni lazima tuanze vizuri. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa Fountain Gate na kupoteza kwa mechi iliyopita, tumejipanga Na ugumu wao kuhakikisha tunachukua alama zote tatu katika mchezo. Ni kweli tumekuwa tukifurahia sana kucheza Mkapa na umekuwa ni uwanja wetu ambao tulikuwa tunafanya sana vizuri. Nafikiri tumejiandaa kwa kuweza kuutumia vizuri uwanja wa Mkapa na kuweza kupata matokeo katika mchezo. Kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini. Ni mchezaji mmoja tu ndo bado hajaanza mazoezi na wenzake ambaye ni Mohamed Baja ambaye bado kidogo ni majeruhi, lakini waliosalia wote wako kambini na wako tayari kabisa katika mchezo.
Suleiman Matola huyo akizungumza kwa upande wa Simba. Lakini vipi kuhusiana na Fountain Gate? Dennis Kitambi, baada ya yote haya yanayoendelea huko, yeye anasemaje bana? Yuko tayari kiasi gani kwenda kukabiliana na mnyama Simba?
Wao hawana pressure.
Hawana pressure.
Pressure iko kwa Simba.
Mpinzani wetu kiasi ndio na mwenyewe amecheza angalau mechi mbili, tumepata kuona jinsi ambavyo wanacheza, lakini focus yetu kubwa kama benchi la ufundi tumeelekeza katika kwanza kutatua zile changamoto ambazo zilijitokeza katika mechi dhidi ya Mbeya City, na pia namna gani ambavyo tunaweza kutumia wale waliokuwepo ubora wao na kujaribu kuhakikisha kwamba tunaleta changamoto ya kutosha kwa mpinzani wetu, hususan katika kipindi cha kwanza dhidi ya Mbeya City tulikuwa on top, na jinsi mchezo wa mpira ulivyo ni kwamba pale ambapo unakuwa on top ni muhimu wewe kupata goli. Sasa sisi hatukuzitumia hizo nafasi ambazo tulizitengeneza. Na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviangalia katika maandalizi ni hilo swala la kuweza kutumia hizo nafasi ambazo tunazitengeneza, na jambo moja ambalo nilipendezwa nalo hususan kwa upande wetu ni kwamba kadri iwezekanavyo ambapo fursa iliruhusu katika mchezo tulikuwa tunajaribu kucheza kwenda mbele. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa katika pre-season. Kwa katika mechi dhidi ya Mbeya City hilo tuliona kwamba kuna maendeleo. Kilichobaki sasa ni kwamba zile nafasi ambazo tunazitengeneza basi inatubidi tuweze kuzitumia, hususan ukizingatia mchezaji ila ni mpinzani ambaye tunakutana naye Simba. Sidhani kama tutaweza kuwa na nafasi nyingi kama vile tulivyozitengeneza dhidi ya Mbeya City. Hivyo ni muhimu kutilia mkazo kwamba tuzitumie zile nafasi ambazo tunazipata. Kila mechi ina pressure, lakini sidhani pressure ipo kwetu sisi, pressure ipo kwa Simba. Simba ndio anatarajiwa, anategemewa kwamba yeye ndo anatakiwa ashinde mchezo. So pressure yote ipo kwa upande wa Simba. Sisi tunachotaka ni kwamba we give the best performance. We give the best performance. Pamoja na changamoto tunazopitia, we have to give the best performance, na imani yangu ni kwamba kwa vile ambavyo tumeweza kujiandaa basi tutajitahidi. Kila mchezo unaoingia ni tofauti. Na huu sasa hivi ni msimu mpya, kwa hiyo wachezaji wapya kwa upande wao, kwa upande wetu sisi wachezaji wapya, namna uchezaji inaweza kuwa imebadilika, namna uchezaji kwa upande wetu sisi umeweza kuwa umebadilika. Kwa hiyo kila mchezo ni tofauti, una changamoto tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati unaandaa mchezo unaweza kuvitarajia kutokana na kile ambacho umeona mchezaji mpinzani wako akicheza, lakini kumbuka kwamba yale madhaifu ambayo uliyaona jana yanaweza siwepo katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo sidhani kama kuna uhusiano wa moja kwa moja na mchezo wa msimu uliopita ulioisha kwa suluhu ya 1-1.